Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mrembo W. Dabijou, mrembo ambaye kiukweli mi napenda sana kuwasogezea habari zake. Kwa sababu ni shemeji yetu huyu, ni moja kati ya mashemeji zetu ambao bwana baada ya Kajala Masanja kuwa ametoka, Dabijou ndo aliweza kuonekana na HARMONIZE kwa mara ya kwanza kabisa kabla hata ya Feza Kessy, kabla hata ya nani. Na Feza Kessy inavyoonekana ni kwamba ilikuwa ni project tu, lakini si kwamba wana mahusiano na HARMONIZE. Aliweza kukanusha hilo kwamba masela sijala wazee, sijala. Najua kabisa mkiniona hivi lazima mchanganyikiwe, lakini sijala wazee. Sijala wazee. So mwanamke ambaye HARMONIZE kwa msemo wake ni kwamba alikula, basi ni huyo. Huyu ndo HARMONIZE alikula kwa sababu picha zao, video zao ziliweza kunaswa, ziliweza kuvujishwa wakiwa wanaelekea hotelini kwenda kufanya mambo ya mazagamuano. Unaona bwana, kwenda kufanya mambo ya mazagamuano. Sasa nimetoka kuletea story moja hivi, ameposti picha zake kama tano kwenye akaunti yake Instagram, lakini pia sasa hivi kuna hii tena posti nyingine akaweza kuposti katika muonekano mzuri kweli kweli, kapendeza mtoto, kawaka kawakika. Hapa location inasoma ni Ruhengeri, Rwanda. Ruhengeri, Rwanda. Mtoto wa Kirwanda huyu jamani, mtoto kawaka kawakika. Hana mbambamba, katulia katika mstari wake. Watu wanasema pia kwamba huyu mrembo hata Kajala Masanja haoni ndani, hata Feza Kessy haoni ndani. Sasa sijui wewe unasema nini ndugu yangu, kwamba je, ni kweli eti huyu mrembo ukimweka hapo na Feza Kessy, ukamweka hapo na Kajala Masanja anawakalisha au anakalishwa na Feza Kessy? Hebu tuambie hapo kwenye comment section. Baada ya kuposti hizo picha, maoni ya watu hapa naona ni mengi kweli kweli. Huyu akaja akasema kwamba I wanna visit there and meet with you beautiful lady. So huyu hapa anasema kwamba anataka kutembelea Rwanda huko, lakini pia anataka kwenda kuonana na huyu mrembo Dabijou. Lakini pia huyu hapa akaja akasema nice one ya washemeji. Huyu akaja akasema damn eight shape mama. Aya bwana, kwa sababu kwamba shape yake namba 8. Huyu akaja akasema welcome welcome. Huyu akaja akasema I love you. Mwingine akaja akasema vipi bado uko na HARMONIZE? Watu wanaulizia kwamba bwana je, huyu mrembo bado yuko na HARMONIZE au rahasha? Bado yuko na HARMONIZE au rahasha? Kuna picha kama hizo hapo katika muonekano mzuri kweli kweli. Kapendeza mtoto kawaka kawakika. Picha kama hizo unaweza ukaona hapo. Mrembo aisee kawaka, si kitoto. Ukimwangalia hapo mrembo kawaka kweli kweli, si kitoto mtu wangu. Si kitoto mtu wangu. HARMONIZE ni mmoja kati ya watu ambao wanafahamu, wanajua kuchagua kweli kweli. Lakini pia kuna hiyo picha hapo katika muonekano mzuri, shape kama lote. Japo Mange Kimambi anakuambia kwamba shape lake huyo si original na shape lake bwana ni la kupiga masilicon, lakini mtoto anapendeza, mtoto anawaka kweli kweli. Lakini pia watu wanasema miguu yake ni miembamba sana. Ukiangalia kama kuna hizi picha hapa, ukiangalia kama kuna hizi picha hapa, ukiangalia miguu yake utaona ni membamba, lakini akigeuka nyuma ndugu yangu utachanganyikiwa. Miguu yake membamba, lakini akigeuka nyuma utachanganyikiwa. Hapa pia unaona miguu yake ni miembamba sana, miguu yake ya kawaida sana. Kwa ndio maana hata Mange Kimambi anakuambia kwamba ile shape lake kidogo ana mashaka nalo, lakini ndo hivyo, ndo mrembo wetu bwana, ndo chuma ya HARMONIZE hiyo ambayo mara moja moja anagusa. Kuna hizo picha ukiangalia hapo miguu yake ni ya kawaida kabisa membamba, lakini ni mrembo kweli kweli. Ndo huyu hapo katika muonekano mzuri, ndo huyu hapo. Mrembo ndo huyu hapo. Mrembo ndo huyu hapo pia.
Tali kweli kweli mtu wangu. MREMBO ndo huyu hapo katika muonekano huo mzuri kweli kweli. MREMBO ndo huyu hapo. Noma sana mtu wangu. Do. MREMBO anakata mauno. Do. Saa yetu macho ndugu zangu. Saa. Noma sana, noma sana, noma sana. Do. Nice. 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 Do. Nice. Nice. MREMBO ndo huyo hapo. Ni katoto fulani hivi. Kametulia. Kako mahali pake bwana. Katoto fulani hivi. Kamenyoka kana mbambamba. Cheki katoto wako hapo. See. Haya bwana. Katoto ndo wako hapo. Do. Kazi kweli kweli. Ukisikia chuma kwa chuma ndo hii. Hapa yuko Lagos. Victoria Island, Lagos, Nigeria. Mtoto anaruka majoka. Watoto wazuri hawa wakagi sehemu moja. Wakagi sehemu moja kabisa. Yeye ni wa kuruka majoka. By the way yuko vizuri sana bwana. Mtoto ndo huyo. Chuma kama hiki kweli hakiwezi kukatulia sehemu moja hiki. Chuma kama hiki kiwezi kikatulia sehemu moja. Mtoto ndo huyu hapo katika muonekano mzuri kweli kweli. Weka comment yako hapo chini na sitapita nayo. Lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sitakuwa tunapita nazo daily. So tukutane tena baadaye endapo Mola atajalia. Hala.